People, welcome again to Alphoga Classic TV. Kama kawaida tunaanzanga tukiwashukuru kwa kazi mnaendelea kufanya poa. So far tuko more than 26,000 subscribers under aim tufike more than 100,000 subscribers. Bila nyinyi hatuwezi fika huko. So if you haven't subscribed to our channel, please we beg do so. Na Mungu aendelee kuwabariki sana sana for the love and support we are showing. Leo ni siku nyingine Mungu ametubariki tumeiona. Mkiangalia niko na DCI hapa. Then leo wewe ndio umenipigia simu ukaniambia unataka kufika hapa. By the way, sijui kama nimekuambia Madam Mary ni kukuja anakuja naye ule msichana mwenye ndio sister yake kwa wale wenye walikuwa kwako. So Mr. Caleb, so far wewe uchunguzi umefikisha wapi?
Yes.
Kwa unajua hata kama uliniambia utaendelea na uchunguzi, bado kuna doubts. Hata comment section kuna watu wanasema una pretend ati ni wale wasichana ulikuwa unasaidia. Kitu wanaendelea kujiuliza, how comes ukienda kusaidia hao wasichana tulikupata kwako ulikuwa umejifunga towel, wasichana walipatikana kwa bed, kitanda ilikuwa na maji maji, hao wasichana kuangaliwa wakapatikana bado na hao walikuwa hiyo maji maji, wametoka kwa hiyo kitendo. So watu wataamini aje au kulala na hao wasichana, na wataamini aje sahii ni unajaribu kusaidia kufanya uchunguzi tupate hao wasichana wako wapi?
Kitu ya kwanza mimi naweza kuambia Alphoga, nina ule msimamo ambao nilionyesha hapo awali ya kwamba mimi nilikuwa na nia ya kusaidia hao wasichana.
Yeah.
Mimi kutoka mwanzo, na huo ndio utakuwa msimamo wangu, sababu jinsi nilivyoangalia wale wasichana ni kama walikuwa na shida ambayo ilikuwa inahitaji usaidizi wangu, lakini jinsi mambo yanavyoendelea kila siku ni kama kuna huyu bibi yangu Cynthia alikuwa na nia nyingine tena mbaya.
Kutoka mwanzo. Yeah. Mbaya.
Kuna ile kitu imeanza kuniingilia kwa akili yangu, inawezekana hawa wasichana walijaribu ku draw my attention, walikuwa wametumwa na huyu bibi yangu, ama itakuwa namna gani? Sababu mimi sikulala na wao, na huo ndio msimamo wangu. Jambo la pili, ukiangalia wakati mlikuja mkapata hao wasichana wakiwa kwa nyumba, hatua ambayo angechukua ni mimi kwenda polisi kupiga ripoti, kama ningekuwa na makosa nishtakiwe polisi. Lakini unaona Madam Cynthia ameenda na hao wasichana na sijui mahali ameenda na wao, so nia yake ilikuwa gani hapo mimi ndio sijajua. Itabidi mimi mwenyewe niangalie, nifanye uchunguzi wangu, lakini isipokuwa ni ile watu hawataniamini sana, sababu watu wanaona jinsi wale wasichana wamepatikana kwangu, na hiyo ndio wanafuatilia sana. Lakini ikichukua muda dunia na watu mtakuja kugundua ya kwamba mimi nilikuwa na nia mzuri ya kuwasaidia. Labda bibi yangu ndiye alikuwa na maana fiche, amenifanyia setup ili nionekane mtu mbaya kwake.
Amekufanyia setup. Unajua hii setup inakaa ngumu kueleweka kwa sababu hao wasichana walipatikana wako na majimaji, kumaanisha washafanya hiyo kitendo, then kitanda ilikuwa na majimaji, wewe ulikuwa umejifunga towel. So umesema dunia itakuja kujua ukweli, na kuna watu bado wako na doubts, wanasema kuna mambo inaendelea hapa.
Ndio.
Kuna wenye walisema hii mambo mnafanyanga wewe na bibi yako. So yani nakwambia saa hii kila mtu ako na doubts. Then hii kitu unaweza sema ni setup bibi yako alikufanyia na hao wasichana. Inaweza kuwa aje setup, na ukiangalia yule msichana mwenye alisema anaitwa Becky aliumizwa mapua. Hiyo design yenye aligongwa hapo kwa bedroom, aliumizwa mapua sana, kumaanisha huwezi plani kitu na mtu alafu uumize huyo mtu.
Ndio. Yes.
So ile kumuumiza ilikuwa ni ya gani sasa? Inaweza kuwa setup.
Inaweza kuwa setup sababu unaona jinsi ambavyo mama amefanya action zake, amewachukua bila kunijulisha mahali anawapeleka. Na ukiangalia jinsi wewe mwenyewe ulivyofuatilia hayo mambo, unakumbuka akikupoint gani, kumaanisha ya kwamba alikuwa anataka sasa baada ya hii scenario mbele afanye vitu zake venye anataka. Hiyo mambo mengine yote sasa mimi sijui alimalizia wapi na hao wasichana.
So far unajua kitu yenye imeshtua sana, After tulifanya tracking, tulimfuata.
Yes.
Tulifika mahali kulikuwa na forest kubwa sana.
Yeah.
Hapo ndio pikipiki ilisimama, kuna mtu alikuja wakaongea naye, alafu akaanda over hao wanafunzi kwa huyu mtu. Huyu mtu alikuwa amevalia nguo za white mpaka na gloves. Akanispot, akakuja akaleta furugu kwangu, huyo KDF bibi yako. After kuleta furugu, si tukajifanya tumeenda. Kidogo kidogo tena ndio tukajificha mahali kuendelea kuona nini inaendelea. Ule jamaa mwenye alianda over hao wanafunzi alitoka tena kwa forest. Sasa hizo gloves zake zilikuwa na damu.
Ndio.
Of which kila mtu anasema sahi. So to say this, hatuamini sahi kama wale wanafunzi they are alive. Cause jamaa alitoka akiwa na damu kwa gloves. Na huyo jamaa ndiye alienda na hao wanafunzi. Kumaanisha nini inaendelea hapa katikati?
Ndio maana nakwambia Bwana Alfoga ya kwamba uchunguzi thabiti inastahili kufanyika, sababu huyu mwanamke angewaelekeza hawa wasichana kwa msitu kama kweli alikuwa na nia mzuri ya kwamba anawasaidia, amewapata mahali kuna makosa. Kitu ya kwanza angewapeleka katika kituo cha polisi. Sasa unaona amewaelekeza kwa msitu, na jinsi unavyoeleza ni kwamba yule mtu ambaye walionekana na yeye ni kama alikuwa na damu damu kwa mkono. Kitu kingine ile nataka kuambia watu wajue ukweli ni ya kwamba siwezi panga mambo na bibi yangu nikuwe na wasichana wa shule na yeye akijua. Hapo kuna mapenzi kweli?
Hakuna.
Huwezi panga na bibi yako mfanye vitu kama hizo. Kitu msimamo wangu ni ule ule ya kwamba huyu mama labda ndiye alikuwa na nia na manaficha ya kufanya nini? Ya kuniharibia jina kulingana na ile.